Mwanangu, kaa gari moshi.
Ah, si unajua mwanangu kiwingu hiki nini? Kwa hiyo ukipata ufegi nini fresh. Unapata kidogo kuweka mwili fresh.
Niambie baba, vipi biashara leo?
Biashara mwanangu, hakuna haja ya kumung'unya meno wala kupepesa macho. Biashara safi safi sana.
Ah.
Tena safi haitoshi. Biashara murwa.
Acha hela zako.
Na ninachokwambia biashara leo kilichosababisha mpaka nijitambe. Unajua leo nimelaza mkokoteni saa 10:15. 10:15 mimi nishafunga biashara.
Ah.
Hapo kana mtaa huu, ukikata pale, ukikata kulia, kuna nyumba iko mwanzo hapa kushoto. Wanapiga piga plaster nini na jengo.
Ah. Sika huyu nani huyu? Ah. Nani huyu Sombizo?
Mimi jina lake silijui bwana.
Yeye huyo mzee Sombizo anaendelea na ujenzi pale.
Leo umeme kulikuwa hamna.
Aha.
Maeneo yote huko wenyewe sisi tunajua giza letu, lakini huko wenyewe umeme leo hawana. Maji ya maeneo haya kama umeme hamna, maji nayo hakuna.
Ndio.
Na pale dogo lishachanganywa, natakiwa plaster ipigwe. Basi mimi napita pale bigi, tukaelewana kwa pipa. Pipa moja shilingi 3000.
No. Hapo mwanangu kama chura akatumbukizwa kwenye maji vile.
Pipa 10 nimejaza pale. Na hiyo tena napewa 4 kasoro, mimi nishazunguka. Sasa fikiria pipa 10 30,000 na ule mzunguko wa asubuhi, na wale hawana masharti, sio yenye chumvi, maji poa, hata yenye tope.
Mimi nilikwambia. Ila shida yako wewe ulikuwa unaogopa kivuli chako mwenyewe.
Umeona?
Yaani siku zote nikwambie akili. Akili kisha kubali jambo tu. Yaani kisha kubali kufanya jambo tu. Mwili kazi yake ni kucheza tu.
Alafu mwanangu na salamu zako.
Maagizo gani tena?
Wewe naye mbaya wewe, silence killer. Nimepita hapa katikati hapa. Kakutana na kile kibinti kidogo kidogo kile kinavaa miwani kile.
Acha.
Basi uje, sijui nyie kwenye familia yenu hamjui ndevu mna nini? Nikamwambia ndevu tunyoe zote.
Anapenda sana utani ila sema ndio hivyo.
Utani wapi? Ila vipi unakaa nini pale? Kucha na makucha yake. Kama kawaida, kama kawa, kama dawa. Kiko wapi? Watu ambao si wapiganaji. Unajifanya unajua sana kuwahi kuamka. Siku hizi mpaka nikuamshe mimi. Amka sasa wewe ndio kuniamsha. Oya. Babu. Swaiba kumekucha. Mpaka nikupige switch ni. Oya. Makoti. Makoti. Oya asubuhi babu kumekucha. Makoti. Makoti. We Makoti. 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 Oya babu. Makoti. Makoti. Eh? Makoti. Makoti kafa. Makoti. Makoti. Ah ah. Salau.
Hivyo ndio ilivyokuwa baba. Na huu ukuta ulioegemea chumba hichi hapa ndo alikuwa akiishi marehemu.
Kwa hiyo nitakwambia kwamba maskari wamechukua mwili wa marehemu Makoti na kijana alikuwa anaishi naye pia wameondoka naye kwa polisi.
Ndiyo baba.
Lakini kuna jambo moja nataka nikuulize.
Katika maisha yake Makoti, ingia toka, labda hakuna mtu ambaye aligombana au alikwazana namna moja au nyingine mpaka ukakuta mauti.
Hapana baba. Kiukweli Makoti na Dula walikuwa wakiishi vizuri sana. Na walikuwa wakiishi kama ndugu wa tumbo moja. Ila siku mbili tatu kabla ya tukio, Makoti alikuwa hayuko vizuri kiafya. Hata Dula alimshauri aende hospitali. Ila kwa mujibu wa maelezo yake alisema kwamba anaufahamu mwili wake. Kwa hiyo atameza dawa atakuwa salama. Lakini hatujajua sasa ni nini zaidi.
Sawa, nimekuelewa binti, nimekuelewa. Kama nilivyokuambia pale awali, mimi ndio babake Makoti, na bahati nzuri naye ndugu yangu ni afisa polisi. Kwa hiyo nitampa hizi habari, tutafuatilizia ili tupate mwili wa marehemu chini, twende kauzike.
Sawa baba, nimekuelewa.
Nashukuru sana. Niache niwache ndugu.
Ah, unaondoka? Karibu baba.
Ni sawa mzee wangu, nimekusikia na nimekuelewa vizuri sana. Lakini hata hivyo nilishapokea simu kutoka kwa mkuu wangu na amenielezea kama wewe ndugu yake. Kwa hiyo nikamwambia ni vizuri basi aje hapa nyumbani tuweze kulizungumzia hili, tuweze kupata mwafaka. Na mwafaka wangu mimi nitakwambia kitu kimoja tu mzee wangu. Kwa sasa hivi hatutaweza kuutoa mwili wa marehemu mpaka uchunguzi utapokuja kukamilika, kwa sababu tayari yule kijana tumeshamtia hatiani.
Ndio. Nimekuelewa sana afande, nimekuelewa vizuri sana. Lakini kwa nini mnaendelea kumtesa mwanangu? Duniani Mwenyezi Mungu maisha yake shamaliza, hayapo tena. Na isitoshe katika imani ya dini yetu au dini yangu, mtu hivi atakiwa azikwe haraka iwezekanavyo. Hivi amuone mnaendelea kumtesa mwanangu?
Mzee, wewe unazungumzia habari ya dini, lakini si unazungumzia kiserikali. Kiserikali hatuwezi kumwachia huyu kijana mpaka tujue chanzo cha kifo cha huyu marehemu, ndio tunaweza tukamwachia. Na tukiwa tutoe mwili wa marehemu ukaenda ukazikwa, tutakuwa tumeshapoteza ushahidi. Kuna uwezekano baadaye je kuja kufukua mwili wa marehemu? Je, uwezekano huo upo kuja kufukua mwili wa marehemu? Itakuwa shida tena kwa baadaye. Wacha kwanza serikali ifanye kazi yake ili huyu kijana tuweze kumtia hatiani vizuri.
Hivi kwa nini mnatia mtu hatia na sio na hatia? Kisa kwa sababu kifo cha mwanangu? Hivi nyinyi hamjui kwamba kila kitu itaonja mauti? Hakuna kitachobaki duniani hapa. Naomba afande muache kijana, muachie huru mtoto wa watu afanye maisha yake. Muache na maendeleo yake. Muacheni huru kabisa.
Sawa? Wacha mimi niwasiliane na vijana wangu waweze kulifuatilia hili jambo kwa haraka zaidi, ili tuweze kupata kwanza ripoti kutoka kwa daktari, angalau tuweze kupata mwanga kwanza, tujue wapi tunaanzia. Na kwa kuwa hili jambo halijafika mahakamani, basi itakuwa vizuri tunajua, tukishapata mwanga kutoka kwa daktari tutajua je, tunamhukumu ama la. Naomba tupe masaa 48. Ripoti kamili tutakupatia.
Sawa. Hivi naomba kidogo zamani. Naweza nikapata hata dakika mbili tatu nikaongea na huyu mtuhumiwa.
Ya, ni haki yako kwenda kumuona. Unaruhusiwa kwenda kumuona wakati wote. Fika pale kituoni. Ukishafika nipigie mimi simu na mimi nitawaambia wale vijana pale waweze kupokea.
Asante sana, nashukuru kwa hili.
Karibu. Nisubirie kiasi cha dakika 20. Ya, dakika 20 nitakuwa. Sawa, dakika 20 nisubirie, dakika 20 nafika sasa hivi. Sasa hivi nafika. Ah, mzee. Karibu mzee wangu.
Asante sana, asante.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Salamu yako.
Asante, nashukuru Mungu.
Naam, karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana, asante.
Karibu mzee wangu. Asante sana.
Mimi leo nimeamua nije mwenyewe hapa nyumbani baada ya kupigia simu. Nikaona bora nije kukuuliza mwanangu, je, yale masaa 48 bado mnaendelea na uchunguzi wenu hajafika bado?
Aha.
Nikaona kimya leo nije mwenyewe hapa.
Nzuri pia umeweza kuja na imekuwa bahati tumeweza kuonana. Kwa sababu hata hivyo mimi ndio nilikuwa natoka.
Kwa hiyo kwa bahati pia.
Bahati sana kuweza kuonana. Lakini ningekupigia pia hata simu.
Ndio.
Tunashukuru mzee wangu, kwa kweli tumeweza kuifanya kazi yetu vizuri sana.
Ndio.
Tumelifuatilia hili jambo na tunashukuru ripoti ya daktari imeweza kutoka. Daktari ametuelezea kuwa kwa bahati nzuri marehemu hakudhuriwa na kitu chochote. Kwa hiyo hakuweza kunywa sumu wala hakuna kitu chochote kilichoweza kumdhuru. Daktari ametuelezea kuwa marehemu alifariki kwa shinikizo la damu. Kwa hiyo kwa sababu ripoti ilishatoka, kwa sasa hivi sisi tuko tayari kuachieni nyinyi muweze kwenda kuchukua mwili wa marehemu, mfanye taratibu za kuweza kwenda kuzika. Na pia vile vile yule kijana sisi tutamwacha huru
Kiukweli nimefarijika sana. Farijika kwamba mwanangu kumbe hakunywa sumu wala kupigwa chochote, kafa kwa mipango ya Mungu mimi nasema.
kabisa kabisa.
Na kwa sababu yule kijana yuko huru, hana hatia. Mimi nilikuwa naomba kijana mnipe ondoke ili naye akashiriki maziko ya ndugu yake.
Haina tabu mzee wangu, kwa sababu mimi nakwenda kituoni, tuongozane tu tuweze kumwachia huru.
Ndio.
Kwa kweli mzazi wangu, ninaapa wallahi wa billahi wa tallahi, sihusiki kabisa na kifo cha mtoto wako Makoti. Kwanza kimsingi Makoti mimi mwenyewe amenisaidia sana, na yeye ndo alinipa mimi hifadhi nikawa nikiishi naye kama ndugu kabisa. Na kwa sababu gani hasa mpaka nifikie hatua ya kutoa uhai wa binadamu mwenzangu? Yaani nikitafakari makini nathibitisha huu ni mwaka wa taabu kwangu.
Dula, naomba usikilize. Ondoa majonzi, ondoa fikra mbaya. Mimi ndo babake Makoti. Najua vizuri maisha wewe na Makoti mmekuwa mnaishi. Mmekuwa mnaishi kama ndugu wa kuzaa tumbo moja. Shida yake ndo shida yako. Mnaishi kwa tabu na raha. Hainiingia akilini eti leo Dula wewe mwe Makoti, hapana. Kifo inapangwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nimefanya kila njia kuhakikisha kwamba hili swali linamalizika. Na ndio maana mimi niko upande wako na nitaendelea kwa upande wako. Hii tuachane na hayo. Cha kufanya hapo mwanangu, hapa tushirikiane tukamstiri ndugu yako. Hawa mwanangu atafuata.
Kwa kweli baba, nashukuru sana. Yaani nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sikuelekeza shukrani zangu za dhati kwako, kwa sababu kimsingi dunia sasa hivi imekuwa ni kama chanzo cha maelelezo sasa hivi.
Ni kweli mwanangu.
Yaani kwa majanga haya yalivyotokea mazingira yake, mimi nilijua nimekwisha kabisa. Sikutegemea kwamba wewe mzazi wangu utakuwa upande wangu. Kwa kweli nashukuru sana. Basi ngoja mimi nijiandae haraka haraka na ule bwana ambaye ameahidi kutupa usafiri, nafikiri kuwa tayari, sio mpaka tufuate yeye, tujisogeze wenyewe pale.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli sasa. Haya baba. Ndio baba.
Baba, mimi kweli nakushukuru sana. Nashukuru sana mzazi wangu kwa wema na ukarimu mkubwa ulionionyesha. Sasa kwa sababu tumeshafanikiwa kuustiri mwili wa ndugu yangu Makoti, mimi nilikuwa naomba nichukue fursa hii kukuomba kama hutojali mimi niweze kurejea mjini ili niendelee na shughuli zangu za kila siku. Lakini pamoja na kuondoka huku, naahidi kwamba nitarejea katika hitima katika ile tarehe ambayo tumepanga, ijapokuwa nitawahi kama siku mbili kabla.
Sawa sawa mwanangu Dula, nimekusikia na nimekuelewa. Lakini nakwambia kwamba Dula, wewe hapa nyumbani kwako. Nyumbani kwako wakati wote kujisikia usiku mchana kwa marefu na mapana hapa karibu. Hapa nyumbani kwako mwanangu. Wala usitie shaka.
Asante. Lakini pamoja na hayo baba, vitu vyote vilivyomo pale ndani ambapo tulikuwa tukiishi mimi na marehemu ni vya kwake.
Ndio.
Mpaka mimi nakuja pale nilimkuta mwenyewe ameshajinunulia vile vitu.
Ndio.
Sasa kwa sababu ameshatangulia mbele ya haki, mimi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu niweze kutafanya mpango wa kuvisafirisha vile vitu ili viwafikie.
Hilo swala mimi Dula siliafiki. Naomba unisikilize kwa makini. Hilo swala siliafiki. Kwa nini? Nakushukuru Dula ndo mwanangu. Kaondoka Makoti, mrithi ndio wewe. Kwa mali zote Makoti hakuna mrithi mwingine zaidi yako wewe. Makoti mwanangu mmeishi naye vizuri kama ndugu wa kuzaa tumbo moja. Leo kutoka Makoti vitu nichukue? Hapana, sitothubutu. Vitu vyote vile mwanangu, mali yako wewe ndo mrithi wa mali zote za Makoti. Isipokuwa nakwamba kitu kimoja tu unapokwenda kufuatilizia huko, kama labda Makoti kuna mtu anamdai, ima anadaiwa Makoti, unipe taarifa ili tufanye kila njia tulipe madeni yale. Hiyo ndio ya vitu vingine hivyo kuhusu urithi mwanangu, hapana. Vyote ni mali yako.
Kwa kweli maneno yako yamenipa faraja kubwa sana baba. Yaani kilichopo hapa ni kwamba umeziba pengo lile la mzazi ambalo nilikuwa nalo. Wazazi wangu wote wawili walifariki kitambo sana. Lakini leo sasa najiona kabisa baba mpya nimepata.
Ni kweli, na mimi nashukuru kwamba kwa Makoti, lakini pata mrithi wa Makoti mwanangu Dula. Jinsi ulivyokalisha na ndugu yako mpaka nafariki, naomba na mimi nibebe kama vile vile. Unchukue baba yake Makoti kama mimi ndo baba yako Dula, sawa? Kwa hiyo mwanangu, mimi nakuomba kuwa na amani, kuwa huru kabisa, sio na wasiwasi.
Sawa mzazi wangu, mimi nashukuru, na nikiangalia jua limeshaanza kutuacha.
Ndio.
Kwa leo sitoweza kufanya safari. Kwa hiyo nitalala, ila kesho na gari la kwanza kabisa ile mimi nitaenda.
Utavyojisikia mwanangu vyote vile. Utavyojisikia vyote. Hamna neno.
Sawa.
Haya.
Sawa mzazi wangu, mimi baba nimekuja. Ujio huu ni rasmi kabisa. Mara ya mwisho nilitoka hapa miezi kama miwili mitatu iliyopita. Na nilikuwa nimekuja kumleta mke wangu kutokana na matatizo ambayo yalikuwa yametusibu katika familia yetu. Kwa kweli matatizo yale yalikuja kwa ghafla na yalituchanganya. Na kibaya zaidi tulipokosa hata sehemu ya kuishi, mimi nikaona ni mtihani. Kwa kuwa mimi mwanaume ndo nikaamua kupambana. Lakini baba, kama unakumbuka, nilisema kwamba mambo yangu yatakapokaa vizuri nitakuja kumchukua mke wangu.
Sasa unataka kuniambia mambo yako yashakuwa mazuri?
Kwa kiasi fulani namshukuru Mwenyezi Mungu. Ijapokuwa hayajarudi kuwa mazuri sana kama ilivyokuwa mwanzo, lakini angalau.
Sasa mambo kidogo tu. Una haraka nini? Wacha endelee, wewe kaweke vizuri mambo yako, utamchukua hapa kwako baba. Kwako mali yenu hii.
Sawa sawa.
Kuna leo kuna kesho, mimi nikifa sema kaa hapa kwenye mali yenu. Karibu sana baba hapa.
Ni kweli baba, lakini sijafanya haraka sana. Mimi binafsi nafikiri kwamba unajua tena mimi na mke wangu ndoa yetu imejaa maelewano. Sasa kukaa mbali kwa hii miezi tu miwili kuelekea mitatu kwangu yalikuwa ni mateso makubwa. Na nilivumilia tu kwa sababu hatukuwa na sehemu ya kuishi. Lakini baba, sasa hivi nina kwangu mwenyewe na mwenyewe. Kwa hiyo kwa nini nikae peke yangu wakati mwenzangu yupo? Kwa hiyo ndo nikaona nije nimuombe niende naye. Lakini hapa kwetu kama unasema, kama yatatushinda tutarudi tena, safari tutarudi wote wawili.
Sawa kabisa. Vizuri, umesema vizuri. Umemsikia mumeo?
Ndio, nimemsikia.
Sasa itabidi uende na mumeo.
Sawa baba.
Ile ilikuwa mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu mama anaweza akakushushia jambo ukaona kama kakuonea vile. Hapana. Inabidi umshukuru kwa kila jambo Mwenyezi Mungu. Kila jambo anakushushia lazima umshukuru. Ni kazi yake hiyo Mungu. Mimi nasema ruhusa mama kwenda kwa mumeo sasa. Ruhusa mama.
Sawa baba, mimi nimeelewa. Narudi kwa mume wangu, wala haina shida.
Baba, mimi nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitoleta shukrani zangu za dhati kwako kwa mara nyingine tena. Kwanza mzazi wangu umekuwa umenivumilia kwa kipindi kirefu, kwa sababu nilisema itakuwa mwezi lakini miezi. Sasa kama hivyo tena, japokuwa mama ni mtu wa kusafiri safiri, lakini utatufikishia ujumbe kwamba ndio hivyo, ruksa, na tuombe heri mke wangu atakapojifungua salama alete binti ili upate mke wa pili.
Nitashukuru sana.
Heri aje mama.
Nitashukuru sana.
Maanake akisafiri huko mke mdogo anakaa
Unaongeza ugomvi. Haya mama, Ruhusa mamangu. Nenda salama
Jiandae, jiandae, twende.
Haya.
Mimi nipo hapa napiga piga story na baba kidogo.
Kajiandae mama.
Naona baba mwaka huu mmesajili.
Hakuna shaka. Yanga.
Maanake kuna huyu mlomchukua Naija nani Swisu nani Suledu anapiga cross inaingia yenyewe.
Tumemuongeza Mnaija. Si tumempiga mbili. Safari tunampiga tatu.
Simba. Na huyu mliokuwa mmemsimamisha
Ni lazima karudi. Fundi. Maki potangaza kumwacha tu Simba mate anatoka. Nini wewe? Wewe ni nyasi tu. Baba unanilisi tu. Asante sana. Mimi ningepata baba Simba ningekonda sana. Lakini we Yanga.